Mtoto mzuri, nipende kukukaribisha tena katika kipindi chetu kizuri cha Lesoni juma hili. Nilikuwa na kusubiri kwa hamu sana. Ancle Dash alikumisi. Bila shaka hata wewe ulikuwa umenimisi, si ndio? Ndio, tunamshukuru Mungu tena kwa wakati mwingine huu mzuri. Watoto wote karibuni katika kipindi chetu. Awali ya yote, hebu nimkaribishe mtoto mwenzetu atuletee ombi. Funga macho yako. Haya, funga. Amen. Asante sana mtoto mzuri kwa kutuletea ombi kwa ajili ya kipindi chetu. Nikwambie usisahau kuomba wakati wowote ule, uwe unafanya maombi, si ndio? Karibuni katika somo letu la kwanza, ikiwa ni sehemu ya pili. Tulikomea wapi? Unakumbuka? Wow. Iko Uumbaji sehemu siku ya ngapi? Siku ya tatu ambayo Mungu alihitimisha kwa kuchipusha miti mizuri mikubwa, maua na miti ya matunda siku ya tatu. Haya, hebu sasa tuendelee. Kichwa cha somo letu la kwanza linasemaje? Mungu aliumba ulimwengu wangu. Ndiyo, bila shaka kuna watoto leo ndo mara yao ya kwanza kuja katika kipindi chetu hiki. Hebu turudie tena kwa ajili yao, si ndio watoto wazuri? Ndio. Haya, twende kote kwa vitendo. Utakuwa unarudia. Mungu, rudia tena. Aliumba. Rudia tena. Ulimwengu wangu. Wow. Safi sana, umejitahidi. Fungu letu linatoka katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza. Fanya hivi moja moja, mstari wa 31 linasemaje? Kila kitu alichokifanya ni chema sana. Oh, tumekuacha kidogo. Yes. Haya, rudia pamoja nami. Sema, kila kitu alichokifanya wow, ni chema sana. Wow. Safi sana. Haya, hilo ni fungu letu la kukariri. Sasa hebu twende pamoja katika siku ya nne. Siku ya nne Mungu anafanya nini? Katika uumbaji, siku ya nne Mungu anaumba mianga mikubwa miwili. Miwili. Anaumba jua ili litumulikie mchana. Wakati wa mchana unaweza ukaona vizuri bila kuwasha tochi, bila kuhitaji mwanga mwingine wa ziada. Hilo lilikuwa ni jua lililoumbwa siku ya nne. Lakini pia Mungu akaona ni vyema hata wakati wa giza kutuwekea nuru. Najua nuru inasaidia. Mungu akaweka na mwezi, akaumba mwezi siku ya nne. Hakukomea hapo, akasema nitaumba na mianga mingine midogo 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 midogo. Hebu fanya. Unajua ni nini? Ukiangalia angani usiku unaona vitu vinang'aa vidogo vidogo. Ni nini? Wow, ndio, nyota. Mungu akaumba na nyota. Kama unavyotazama hapa katika anga letu hili la kutengeneza, ndio mwezi upo, na nyota pia, na nyota zipo. Siku ya nne Mungu aliumba, na alipomaliza akaenda siku ya tano. Unajua siku ya tano akakumbuka katika bahari mito na maziwa, akasema hebu kote huko na kujae viumbe waendao majini, tukajipatia samaki wa baharini. Hawa ni mfano eh? Hawa ni mfano tu wa samaki. Ndio, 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 ndio. Aha. Kukawa na samaki wengi, wakazaliana kwa wingi, wakawa wanaogelea, wanaogelea, wanaogelea. Watu kutoka kule Mwanza, kutoka kule Kigoma ambako kuna ziwa Tanganyika, Dar es Salaam, Pwani, Tanga ambako kuna bahari, utaona kuna viumbe wengi ndani ya maji. Hao waliumbwa siku ya tano ambayo Mungu aliendelea na kazi yake ya uumbaji. Ndiyo, hakukomea hapo, akaona ni vyema hata kajuu kule angani akaweka ndege wazuri. Kuna ndege ukiwatazama wanapendeza, wanavutia, rangi zao nzuri. Ukiwaona wakitanua mabawa yao, unaweza ukatanua mabawa yako nawe kama ndege, unaweza? Ndiyo, tanua mikono yako, tanua mikono yako. Tanua tena, tanua tena. Siku ya tano Mungu aliumba na ndege. Asubuhi huwa tunasikia milio mizuri ya ndege wakimtukuza Mungu. Siku ya tano Mungu aliumba wow, hata yule kuku pale nyumbani. Ndio kuku na aliumba siku ya tano, njiwa ndio, na ndege wengine wengi sana. Wow, Mungu akaona ni vyema na kupendeza. Siku ya tano ikawa imekwisha. Siku ya sita, mapema sana sana sana, siku ya sita Mungu akaamua kutengeneza, akaamua kuumba wanyama. Huyu namfahamu? Huyu anaitwa Simba. Ndio, good boy, good girl. Asante sana mtoto ambaye umenipatia jibu. Na huyu zebra, eh? Wow, punda milia. Ndio, ndio, lakini bila kumsahau tembo. Kuna mtoto alikuwa anasubiri tu hapa, yule mnyama wangu mzuri mzuri ambaye anapenda kutembea kwa maringo na madaha, huyo twiga naye aliumbwa, ilikuwa ni siku ya sita. Najua pale nyumbani kuna wanyama wengine wapo, kuna wengine unawapenda, wengine huwapendi. Kuna watu wanaogopa mbwa, utasikia mbwa unaogopa, unakimbia. Hujakaa sawa, unasikia nyau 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 nyau, kinaomba chakula kile kipaka kidogo pale nyumbani, huwa unakipatie. Yes, unapaswa ukihudumie pia, kwa sababu Mungu aliweza kuumba wanyama siku ya sita pia. Wow, mtoto unayetutazama, hebu tujikumbushe kichwa cha somo. Somo letu la kwanza linasemaje? Hebu rudia sasa nikutazame na wewe rafiki yangu, kama unakumbuka vizuri. Wow, umejitahidi sana. Haya, twende kwa pamoja. Mungu aliumba ulimwengu wangu. Asante sana, asante sana, asante sana. Ndiyo, Mungu aliumba ulimwengu wetu kwa vielelezo hivyo ambavyo tunaviona hapo, wanyama wakipita, samaki pia na nyewe, wote hawa siku ya tano na siku ya sita Mungu aliweza kuwaumba. Lakini Bwana hakukomea hapo, akaona ni vyema na ya kupendeza, akamuumba binadamu, akamuumba mtu. Wow! Akamuumba Adamu kwa sura yake nzuri, baba mmoja mkubwa sana akatokea. Mungu akampuliza pumzi ya uhai, Adamu akawa kiumbe Pamoja na Hawa, akamuumba na mwanamke huyu akamwita Hawa. Alikuwa ni mama moja mzuri, mrembo, mzuri sana. Hiyo ilikuwa ni siku ya sita. Ndiyo, Mungu hakuchoka, akaendelea tena na kazi yake ya uumbaji. Akatazama sasa jeshi lote la anga na majini na nchi kavu lote limekamilika. Akitazama huku anaona miti mizuri, akitazama huku anaona maua kondeni mazuri, akitazama huku anaona wanyama, akitazama juu anaona ndege wanarukaruka, wanarukaruka, wanarukaruka. Akitazama baharini na ziwani anaona samaki, samaki, samaki wanaogelea, samaki wanaogelea, wanaogelea. Akitazama juu anaona nyota, nyota, nyota. Mungu akasema, wow, sasa kazi yangu inakwenda vizuri na inafikia tamati. Mungu akasema sasa siku ya saba itakuwa ni siku ya kupumzika, itakuwa ni siku ya kustarehe, itakuwa ni siku ya ibada. Bwana akaifanya siku ya Sabato kuwa siku maalum sana ya kustarehe na kupumzika. Aliazimia kukutana na wanadamu katika siku ya Sabato, wakiabudu, akiabudu pamoja nao, akikaa na kuongea nao. Ngoja nikwambie rafiki yangu, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Siku ya saba, Sabato ya Bwana Mungu wako. Mungu anakutaka uende ukamwabudu, ndiyo, ukakutana na Mungu. Mimi nafurahia ibada ya siku ya Sabato. Je, wewe? Ndiyo, najua utakuwa unafurahia pia. Ndiyo, hiki ni kile ambacho Mungu aliweza kukiumba, vitu vyote alivyoviumba. Mungu akubariki sana tunapofikia tamati mwa somo letu hili katika juma hili, katika mwezi huu, mwezi wa kwanza. Bwana akubariki sana. Tunakwenda katika kazi za mikono. Hebu nikukumbushe mzazi pamoja na mtoto unayetufuatilia ya kwamba jitahidi kazi hizi ambazo tumekuwa tukizitoa, jaribu kuziweka kwenye faili vizuri. Tunapomaliza somo, zile kazi zote jaribu kuziweka kwenye faili, uzitunze vizuri. Uwe unapata muda wa kumkumbusha masomo yaliyopita mtoto wako huyu. Hakika ukimfundisha kwa bidii atakumbuka kwa uzuri sana. Jitahidi kutenda hilo. Pata faili lako, weka kazi zake, na akiwa mkubwa atafurahia kwa sababu atakuwa na kumbukumbu ya kutosha, si ndio? Huenda unawaza nitapata wapi kazi za mikono? Wasiliana na Ancle Dash kwa ajili ya kupatia kazi hizi za mikono kwa namba 0764 00 80 91. Ninaitwa Ancle Dash. Mpaka wakati mwingine, Mungu akubariki. Barikiwa na wimbo mzuri huu wa uumbaji, wimbo ambao umeimbwa na watoto wa kutoka Usa River Children Choir jijini Arusha. Nasema bye.